Na tukisonga mbele, mtazamaji, serikali imeunga mkono uamuzi wa kanisa la Kianglikana nchini wa kushiriki katika msako unaoendelea kote nchini dhidi ya pombe haramu na utumizi wa dawa za kulevya. Akizungumza katika ibada ya kanisa la ACK Arimatea huko Roysambu, naibu rais Rigathi Gachagua alisema serikali ya Rais William Ruto iko thabiti na inadhamiria kukabiliana na tatizo hilo kwa kushirikiana na washikadau wote.
Akiunga mkono uamuzi wa kanisa la Kianglikana uliotangazwa na kiongozi wa kitaifa wa kanisa hilo Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema serikali inaongeza kasi yake ya kutokomeza pombe haramu ili kulinda familia nyingi nchini.
We are steadfast as an administration in fighting illicit brews and drug abuse. And we want to thank the Church of Christ, including our ACK Church, kwa vile tumeungana kusaidiana. Watoto wetu, kwanza vijana, walikuwa wamepotea.
Naibu Rais alilipongeza kanisa hilo kwa kutekeleza jukumu lake muhimu katika kukuza maadili ya familia na kujenga taifa thabiti.
But I'm happy families are back. Men have taken responsibility to take care of their wives and their children. They are productive, they are working, we are very happy. And we want to ask the support of the church. Your Grace, continue being the conscience of the nation. Continue playing your rightful role of oversight. Where we as an administration, you feel we have not gotten it correctly, please speak out.
Askofu Mkuu Sapit alisema kanisa la Kianglikana nchini linashirikiana na serikali katika kukabiliana na pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya nchini.
Fasten your belt of truth. The first armor is truth. And our deputy president normally tells us he's a truthful man. So the Bible is telling us the first armor is truth.
Maoni yake yaliungwa mkono na Askofu Joel Waweru wa Dayosisi ya Nairobi ya kanisa la Kianglikana, ambaye aliyaomba makanisa mengine kuungana na serikali katika kupiga vita uovu huo.
When you do fight drug and substance abuse, we are ever so grateful. That is part of the mandate of the church. And you as a Christian and also as a leader, we want to say thank you that you have always accepted to do that.
Vita dhidi ya pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya vilishika kasi mwezi Machi mwaka huu baada ya serikali kutangaza masharti 25 makali yaliyolenga kukabiliana kabisa na uovu huo. Gichuki Wachira, Darubini.